He was Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad, mercy upon mankind. He was Muhammad sallallahu alayhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu yangu Muislam, tupo katika kipindi cha Huyu Ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na leo tutaangalia watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na wajukuu zake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanikiwa kupata au kuzaa watoto saba. Watoto sita alizaa na Bibi Khadija alayhi radhiyallahu anha. Mtoto mmoja alizaa na suria wake ambaye alikuwa akiitwa Maryam Kiptija. Watoto hao ni Qasim, Zainab, Rukaya, Umm Kulthum, Abdullah, Fatima, Abdullah, Ibrahim. Watoto saba. Ama mtoto wa mwanzo Qasim, huyu alimzaa baada ya miaka miwili baada ya kumuoa Bibi Khadija. Baada ya miaka miwili, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri wa miaka 27. Mtoto huyu alifanikiwa kuishi kwa miaka miwili tu na akafariki. Mtoto wa pili ambaye ni Zainab, Bibi Zainab alimzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 30, baada ya miaka mitatu ya kumzaa mtoto wa mwanzo. Mtoto huyu Bibi Zainab alifanikiwa kuishi na kuolewa na alifanikiwa kupata watoto wawili ambao ni wajukuu wa Mtume wa mwanzo, wakiitwa mmoja akiitwa Ali na mmoja akiitwa Bibi Umama. Na huyu Bibi Umama ndiye aliolewa na Saidna Ali baada ya kufa kwa Bibi Fatma. Mtoto wake wa tatu ni Rukaya. Rukaya ni mtoto ambaye alikuwa ana sura nzuri, sura ambayo wote aliwashinda watoto wake wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam walishindwa kwa sura. Huyu ndo alikuwa na sura nzuri zaidi. Huyu alifanikiwa kuishi na akaolewa na mtoto wa Abu Lahab ambaye akiitwa Utba. Huyu mtoto huyu baada ya kuja utume, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume, mtoto huyu akaachwa na mtoto wa Abu Lahab kwa shindikizo la wazazi wake bwana Abu Lahab na mkewe, na alipoachwa akaolewa na Sayyidina Uthman na Affan, na alifanikiwa kuzaa naye mtoto mmoja ambaye akiitwa Abdullah, ambaye pia ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama mtoto wake wa nne ni Bibi Umm Kulthum. Umm Kulthum alizaliwa na akafanikiwa kuishi, na mtoto huyu alipokufa dada yake Rukaya, basi ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuozesha tena Saidna Uthman. Manake aliozesha watoto wawili. Saidna Uthman ndipo akaitwa Dhunnurain kwa sababu alioa watoto wa Mtume wawili, Rukaya na Umm Kulthum. Ama mtoto wake watano ni Bibi Fatima, na huyu ndiye ni mwanamke bora katika wanawake wote wa umma huu. Mtoto huyu alikuwa akipendwa sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyu ndiye aliolewa na Saidna Ali ibn Abi Talib, na alifanikiwa kuzaa watoto sita.
Na watoto watano ndio waliofanikiwa kuishi. Katika watoto hao watano mashuhur katika hao watano ni Saidna Hasan na Saidna Al-Hussein ambao ni wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa akiwapenda zaidi, na alikuwa akiwapakata, akikaa akiwapakata wote wawili na kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ndio watakaoendeleza nasaba yangu na hawa ndio maua yangu, maua ya moyo wangu. Kwa hiyo hawa Saidina Hasan na Hussein waliishi wakaendeleza nasaba ya Mtume, lakini baadaye ikaja historia yao kubwa ambayo walikufa, waliuliwa. Kwa hiyo hawa ndio wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama mtoto wake wa sita ni Abdullah ambaye alizaliwa miaka miwili baada ya kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtoto huyu hakuishi sana, akafariki, na Makureishi wa Maka walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni kibubutu kwa kuwa hana mtoto wa kiume, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamshushia Suratul Kauthar kwa ajili ya kumliwaza, akamwambia kwamba sisi tutakupa kheri nyingi. Na ama mtoto wake wa saba ni mtoto wa mwisho ambaye alizaa na suria wake, huyu anaitwa Ibrahim, naye hakufanikiwa kuishi miezi mingi, alifariki. Na baada ya kufariki jua lilipatwa na watu wakahusisha kupatwa kwa jua na kifo cha huyu mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyuka na akasema kwamba jua na mwezi ni viumbe katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, havihusiani na kifo wala kuhuisha kwa mtu yoyote au binadamu yoyote. Basi ndugu yangu Waislamu, hawa ndio watoto pamoja na wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunahitaji kuwajua ili ukiulizwa basi Muislamu uwe unajua nini unasema. Kwa haya machache basi huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
He was Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhammad, mercy upon mankind. He was Muhammad sallallahu.